Naam, karibu tena kwenye chaneli hiki cha Kenya Digital News, na vile tulikuahidi kwamba huu mwaka ni mwaka ambao tutakuwa tunakuletea Wakenya wote wakuwe ni wa upande wa uongozi ambao unaongozwa na William Samoei Ruto na wale pia wale ambao wamesimama na wananchi kidete. Na leo hii mpenzi mtazamaji, vile unavyoona hapa nimepatana na mmoja ambaye ni baadhi ya watu ambao wanatetea Wakenya wamesimama kidete. Kwa hiyo nipishe tu niweze kumpa muda aweze kujitambulisha na tuambie Kenya tunaelekea wapi. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Daniel Kahindi, mbunge mtarajiwa upande wa Kinangop Kusini ama South Kinangop, jimbo ambalo liko na wards mingi sana. Nyandarua mzima jimbo hilo lina wards nane, huku kwingine ni tatu na nne, lakini nina uhakika tapata hiyo nafasi tumfukuze Kwenya, tumrudishe nyumbani juu hafanyi wananchi kazi, anafanyia serikali kazi. Asante.
Naam, saizi ni wacha tuseme ni wiki ya kwanza tangia mwaka wa 2025 umeanzia, lakini tukiangalia yale mambo ambayo tulivuka mwaka nayo, mambo kama abduction yamefanyika na bado yanaendelea kufanyika. Hivi leo hii kulikuwa na maandamano ya ambayo wa Gen Z walidai kwamba wale ambao waliabductiwa ni vijana wadogo waweze kuachiliwa, na kama waachiliwe wafikishwe kule kotini. Lakini sasa hivi leo tumeona vile Wakenya wameset maandamano ikue, wakaachiliwa asubuhi na wengine wakatupwa mahali kwingine na kwingine. Je, nyinyi kama Wakenya mwajihisi kwamba Kenya ipo safe?
La hasha, haswa hata si kama sisi wa Kenya, sisi kama vijana tunaona kana kwamba sisi si wa Kenya, sisi si wananchi, ila tumekuwa watu ambao ni kama wageni ambao wanahofiwa na kila mtu. Hii mambo ya abduction imekuwa ikiendelea na leo tumeona vijana tano wameachiliwa, Billy, Muteti, Mwangi wameachiliwa vijana watano, walikuwa wameabductiwa watu 36. Mmoja Kibet Bull amealejiwa kuwa amekufa ila haijadhibitiwa. So hivyo basi wale ambao tunaweza jua walipo ni watu kama sita, hao wengine 30. Swali ni je, wako wapi? Kisha ningetaka kuuliza tu swali ambalo pia mimi linanishinda na linanichanganya na linanifanya niweze kusema na kusisitiza kwa wananchi wote kuwa nyinyi wananchi mahali mlipo, wakati wa 2027 mnafaa Ruto aende nyumbani juu hajui chenye anafanya katika uongozi. Sababu ya kusema hiyo ni kuwa walisema vizuri serikali haijui waliko, wakasema vizuri Gachagua wana abduct watu. Swali ni je, serikali ikiwa unajua Gachagua ndio walikuwa na abduct watu, kwa nini hamtaki kwenda kumshika? Hivyo basi nyinyi wenyewe mlikuwa tu mnaekelea Gachagua, mnasema mnasingizia tu Gachagua makosa ambayo si yake, na mimi naweza simama hapa na Gachagua niseme Gachagua haja abduct yeyote, na mnamsingizia tu juu anajaribu kuwa correct. Ningetaka kusema hivi, saa hizi walisema Gachagua after Natembeya amesema bado serikali ina abduct watu, akaambiwa. Hivyo basi hata mimi venye nimesema serikali ndio ina abduct watu, unaweza pata nimeambiwa pia mimi nimeabduct. Hivyo basi hii serikali ambayo tuko nayo ya Kenya Kwanza, Honorable Rais anakanganya watu kabisa na hafai kuwa kiongozi, hafai kuwa kiongozi hata kidogo, juu yeye sio kiongozi wa kuongoza, ile ni kiongozi wa kuongozwa. Sababu ya kusema ni kiongozi ambaye anaongozwa, baada ya maandamano ndio mambo ina happen. Wa vijana tuliandamana vizuri, tukaandamana pale juu ya finance bill. Baada ya maandamano tukamuongoza cha kufanya, finance bill ikawekwa kando. Tukaandamana juu ya vijana, wametolewa. Hivyo basi tunaona kama inafaa tuandamane, bwana rais wakati wake usifike before 2027, hata yeye arudi nyumbani, juu hakuna jambo ambalo anasaidia wananchi, ila anawakera na kuwafinya zaidi, na sio rais peke yake, ni rais na kikundi chake chote kutoka pale juu kurudi chini, including Zachary Kwenya.
Naam, tukiwa hapo jana ilikuwa siku ya Jumapili kama sijakosea, na tumemwona mbunge Oscar Sudi, kina Kamukete alikuwa kule Kerio Valley, walikuwa kanisa kule, na kuna baadhi ya yale maneno umeweza kutoa ambayo yamepea Wakenya pressure mingi sana. Tukiangazia maneno kama ya Oscar Sudi, amedaisha kwamba alikuwa anategea Rais William Ruto ampe ile kiti ya waziri wa ndani, ile Interior CS.
Akamwambia kwamba ungenipa hiyo kiti, hawa watu ambao wana criticize serikali yako siku 3 wangekuwa wamekoma. Je, kwa nini hawa watu wamejawa na dhuluma mingi? Wakenya wanateta, lakini wao wako hapa kuwatisha. Pia tukimwangazia Kamket alisema kwamba hii serikali tuko hapa hata tukitaka miaka 24 bado Ruto tutampea. Je, waona hawa wapo kufanyia wananchi kazi ama wako pale kuweza kutishia wananchi?
Kitu ambacho ningetaka kusema ni kuwa hawa ndio watu ambao wanafanya mpaka wananchi wachoke na Bwana Ruto.
Naam.
Juu ni wafuasi wa Ruto, waandani wa Ruto, na wana kiburi zaidi ya kiburi. Wanajua vizuri kulingana na sheria ya Kenya ilivyo leo, serikali ama rais anakaa miaka 10, lakini wao wana ile kiburi, wana ile courage ya kusema hata 24. Hivyo basi hicho ni kiburi cha hali ya juu. Then swali ni moja, huyu huyu tu mwenye anasema ataweza kupambana na vijana, atatuweza aje? Na yeye tu ndio tulikuwa pale parliament akapitia chini ya tunnel. Ikiwa ana uwezo wa kupambana, alikuwa anajificha nani? Yeye ni muoga, ni muoga. Na wacha nikwambie, kuna jambo ambalo unafaa ujue. Kwetu nyumbani tulikuwa na umbwa. Kutoka nyumbani nikaenda Ulaya, nikapata umbwa wengine tofauti na wa kwetu. Umbwa wa kwetu akiona mwizi alikuwa anawika, ana back tu. Kuna kitu kingine, anashinda pale akibweka, anabweka, anabweka, mwizi anafanya venye anafanya, anaenda. Lakini umbwa wa Ulaya habweki. Yeye kazi yake ni akipata mwizi anamshika, anapambana na yeye. Hivyo basi ningetaka kusema tu fumbo mzuri tu, umbwa anayebweka sana haumi, lakini ambaye ametulia anauma. Hivyo basi hii mambo ambayo mko nayo, ushenzi, ujinga tu, mnajaribu kuchanganya Wakenya. Wakenya tumejanjaruka, tuna ukweli na tunajua vizuri serikali, IG, fanyeni mambo ambayo inafaa. Watu kama hao ambao wanaenda, unaona, kuchochea venye tu alienda kusema pale, tunaweza tawala miaka 24, tuna uwezo. Ningependa hata Bwana Rais na wengine aitwe aulizwe, mkisema mna uwezo ulikuwa unamaanisha aje? Hivyo basi ni kumaanisha hii sheria si yetu kama wananchi, wao wenyewe ndio wana uwezo wa kupeleka nchi venye wanataka, na hiyo ndio ambayo hatutaki. Na ndio maana umesikia nimesema na nitaishi kusema, Ruto si kiongozi wa kuongoza, ila ni yule ambaye anaongozwa. Ikiwa hawa ndio vibaraka wake, hawa ndio ambao wanamfuata ama wanamsaidia kwa ground, Ruto amepotea zaidi. Wacha venye alikuwa amepotea, ameenda zaidi kabisa. Kweli.
Leo hii tumeona mabishops pia wameweza kuchapisha kule kwenye mitandao ya kijamii wakidaisha kwamba wanataka kwenda koti. Yule General Inspector General ambaye ni Douglas Kanja na yule Amin Mohamed waweze kuresign, maanake wameshindwa kukomesha abduction.
Inspector General. Kweli.
Je, hii serikali kweli kama Gen Z wameandamana, makanisa wakasimama, ni nani haswa watasikiza nani?
Jambo ambalo ningependa kusema, Bwana Kanja na yule mwingine wa kitengo cha ujasusi wameshindwa na kazi yao.
Naam. Naam.
Ikiwa ukienda kwa DCI unafuatiwa simu, hiyo sio kazi ya DCI kufuata simu peke yake. Ni kazi ya DCI, uhalifu wowote ambao una happen, kila kitu ambayo ina happen, wanafaa wakuwe wako pale, wanaweza kung'amua, wanajua kabla ya wakati. Hata ikiwa ni huo wakati, wanajua ndio wakati umefika, kisha wanajua jinsi ambayo watatatua. Ila wamefeli. Lakini sitasema sana wamefeli. Ningependa pia wao wasimame. Bwana Kanja kama IG ambaye ako juu pia ya ujasusi na kila kitengo chochote cha ulinzi nchini wa ndani, ningetaka tu asimame aseme sababu ambayo ilifanya msipambane na wale majangili ama mikora ambao walikuwa na abduct vijana, sababu hiyo ni ipi? Kitu cha pili, ningependa tu asimame tu atuambie nani alikuwa anamwambia asishughulike, ama ikiwa hakuwa anaambiwa, kwa nini hakuwa anaenda kufuatilia hizo makesi, ama polisi wake hawakuwa wanafuatilia makesi. Jambo la pili, ningependa kujua baada ya hayo alifanya aje? Baada ya kujua huyo mtu, jambo ambalo alifanya kama mlinzi, Najua ni wanasiasa wamekuwa wakimfinya, ila wao ni wanasiasa, yeye ni mlinzi ambaye amefunzwa na ana uzoefu wa ulinzi.
Naam.
Jambo ambalo wanafaa fanya ni lipi? Si ni kushika wale watu na washtaki?
Naam.
Hivyo ndivyo tunangoja, la sivyo wanafaa hao wa mabishop na watuite pia, mimi Bwana Kahindi waniite, twende kotini na nitakubali, twende kotini tuwashtaki wote waache kazi juu wameshindwa na kazi yao.
Naam.
Wanafanya kazi kulingana si vile inafaa, ila vile watafurahisha wengine.
Naam. Swali langu la mwisho, we ni mtu ambao umetokea kule Mount Kenya na kuna baadhi ya mambo tumeyaona sasa ambayo yanatatanishi sana.
Kweli.
Tunamwona ambaye alikuwa mkubwa wa Mungiki pale Maina Njenga ameweza kurudi tena kwa uwanja na mioto mingi sana. Na wakati ambapo the deputy president, the impeached one, Rigathi Gachagua alikuwa katika kiti chake kabla ya kutimuliwa kwenye mamlaka yake, alidai kwamba sisi hatutaweza kufungulia Mungiki tena waweze kuadhibu wananchi, ambapo tunakumbuka kile kikasa ambacho kilitokea kule. Na sasa hizi tunamuona Maina Njenga amerudi, of course ana support serikali. Je, huenda Mungiki ikaweza kurudi kule? Manake ni Mungiki ina associate na vitu mbaya ambazo zilifanyika kule.
Jambo ambalo ningependa kusema, umesema kweli.
Naam.
Mimi nimetoka upande wa mlima, mimi ni wa Nyandarua na mimi ni kijana.
Naam.
Hivyo basi hata hiyo mambo ya Mungiki nini naweza kuwa naijua juu pia mimi ni kijana, niko kwa hiyo miaka. Lakini kuna jambo ambalo umesema. Wewe mwenyewe tu umejijibu hilo swali lako. Umesema Maina Njenga aliyekuwa. Hivyo ni kumaanisha siye na alikuwa. Hicho kitengo cha Mungiki kilikuwa na ni vijana ambao walikuwa wazuri kulingana na maoni yangu, na walikuwa wanasaidia kulinda territory zao. Hawakuwa na dhulumu ambaye hafai kudhulumiwa. Na sababu
Lakini sasa hivi, naam, kidogo tu kiwa hapo. Maina Njenga angerudi vile tu Wakenya wanauliza maswali, angerudi manake tulimuona akiingia wakati wa Azimio akisema wao watasimama na wananchi, lakini leo hii ameingia kwa ile serikali labda inadhulumu Wakenya. Kwa nini serikali imemleta karibu sasa hivi?
Sababu ndio nilikuwa naelekea hapo, nikasema Mungiki iliisha. Mungiki hakuna. Maina Njenga akikuja pale aamue kutengeneza kikundi chake, kitakuwa kikundi cha magaidi, cha mikora ama cha kazi yake. Ila Maina Njenga kuna jambo ambalo anafanya ambalo alinifurahishi. Amekuwa msaliti. Anashirikiana na watu ambao wanapinga kwao. Ni kama wewe uone mimi vizuri kabisa, napiga mamako, napiga babako, ila unakuja kushirikiana na mimi. Swali ni je, kwenu ni wapi? Si badala ya kushirikiana na mimi, hata kama hutaki kushirikiana na wazazi wako, unafaa uende uwakaishe chini, umuongee, muelewa, msaidiane. Ila Maina Njenga amekuwa mtu ambaye ni msaliti na ametusaliti sisi kama Wakikuyu. Hivyo basi ningetaka kusema hivi, Maina Njenga mahali yako ni kiongozi na ni kiongozi kivyake. Tuliona hata akina Kabogo akishirikiana na serikali na wanalilia tumbo zao, lakini najua ukweli. Ukweli ni kuwa Maina Njenga ni Mkikuyu na Wakikuyu hatuwezi kata ama hatuwezi fisadi na kuwa na ufisidi kwa kabila yetu. Jambo ambalo wanafanya wao, walienda tu walipwe pesa yao juu serikali iko na pesa mingi. Ile pesa ambayo serikali ilikuwa inafanya ya maandamano ndio wanaitumia kufanya aje? Hiyo pesa ambayo serikali inatumia ambayo ingetumia kuleta maendeleo, sasa juu haileti maendeleo, wanaona waikule.
Naam. Naam.
Ndio maana nimesema Maina Njenga ni Mkikuyu na mahali yako aibike sana na ajue anashirikiana na magaidi kutereki watu wao.
Asante sana kwa kuzidi kuzungumza na Kenya Digital News. Tutazidi kukufuatia na tufuate wengi zaidi wa Kenya zaidi, tujue maoni yao wanasema vipi kuhusu serikali hii ambayo tunaiangazia kama itaweza kubadilisha masuala ya uchumi hapa nchini Kenya. Mimi ni Mercy Blessing.
Bado ningetaka kuongezea jambo la mwisho.
Aha.
Ningetaka kusema kiongozi wa Wakikuyu wa mlima Itungati, one and only, rafiki yangu Senator John Methu, nimeshukuru sana.
Naam. Naam.
Ameitisha kikao cha dharura kuongelelea haya masuala ya abduction. Senator mahali wako wote wambak Cherargei, na nitaongea mpaka nitampigia simu nimwambie nyinyi wote msimame na yeye juu haya masuala hayaathiri tu Wakikuyu, hayaathiri watu wa Nyandarua, inaathiri kila Mkenya.
Naam.
Kibet Bull ni Mkalenjin, kuna wengine Wajaluo wengi sana wanaathirika, na ni mambo ambayo itaendelea kusipokuwa na sheria. Hivyo basi badala ya kungoja tarehe 2 Februari, wanafaa hicho kikao juma lijalo majaliwa kiikue. Asanti sana Bwana Methu, Mungu abariki Methu, Mungu abariki Kenya.
Naam, ndo maoni ya wananchi wanazidi kutoa kila uchao, na tutazidi kufuata hapa mjini Kenya, tuzidi kusikia maoni ya wengine na wengi wa Kenya tusikie wanasema vipi. Mimi ni Mercy Blessing na hii ni Kenya Digital News. Tupatane wakati mwingine.